Viongozi wa wilaya, viongozi wa matawi, viongozi wa kata, simamie uchaguzi kwa haki, msiruhusu dhuluma, msiruhusu umaarufu wa kununua. Kuna watu wanaheshimika ndani ya chama hiki, kuna watu wanapendwa, kuna watu wanachama wanawakubali, lakini fedha za kutoa hawana. Sasa viongozi, nataka niwaombe, uongozi haununuliwi, umaarufu haununuliwi, na kura hazinunuliwi. Wewe omba nafasi, waachie wanachama waamue wenyewe. Wewe siku zote wanachama huwajui, huwatembelei, huwasalimu, huna habari nao. Uchaguzi ukipita, ukija ndio unaanza kupita pita kuwapa hela, kutafuta umaarufu. Chama, mwenyekiti wenu wa tawi, wa kata, balozi wenu amefanya kazi nzuri, mwacheni aendelee na kazi hiyo. Usitafute nafasi kwa nguvu na hasa nguvu ya fedha. Niwaombe viongozi wa wilaya mlioko hapa, mkimwona mtu anatafuta uongozi kwa fedha, mtu anatafuta umaarufu kwa fedha, mtu anatafuta kumwangusha wenzake kwa fedha, wala msione haya, mkateni jina lake. Kwenye chama chetu kila mwanachama ana haki ya kuchaguliwa na kuchagua. CCM oye!
Katika kipindi cha miaka 5 ya utekelezaji wa ilani, mkoa umejiwekea mikakati mbalimbali ili kuhakikisha malengo yaliyo kwenye ilani yanatekelezwa ipasavyo. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita kuanzia mwezi Machi mwaka 2021 hadi mwezi Februari mwaka huu, shughuli mbalimbali zimetekelezwa katika sekta za elimu, afya, maji, kilimo, ushirika, viwanda, mifugo, uvuvi, maliasili na utalii, lakini vile vile katika maeneo ya utawala bora na sekta za nishati, usafirishaji na uchukuzi. Uongozi wa serikali katika ngazi zote, kwa sababu tunaamini, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna eneo la ardhi katika mkoa wa Pwani ambalo halina kiongozi wa serikali. Kwa hiyo tumesema lazima uongozi wa serikali usimamie. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni kabisa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Nilitoa kauli na tumesema, Mheshimiwa Mwenyekiti, na naomba hili tuliridhie, hata kama ilivyo katika serikali, hakuna kipande cha ardhi hakina katika mkoa huu hakina uongozi wa serikali, na hakuna kipande cha ardhi kisicho na uongozi wa chama. Kwa hiyo tutakapoona kuna matatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukichukua hatua kwa viongozi wa serikali na viongozi wa chama nao wachukuliwe, sababu wako pale. Kwa hiyo nadhani tuweke ile discipline na kuwajibishana.
Kwa ajili ya huduma ya jamii. Na stendi ile TANROADS wameiweka kwa kuona ni kweli panafaa kuwa stendi kwa ajili ya huduma ya jamii. Huduma ya jamii kama hivi: hospitali, mahakama, majengo ya serikali, mabenki, kituo cha polisi na vinginevyo. Na ndio maana TANROADS wameweka stendi ile kwa makusudi. Je, nauliza mheshimiwa, adha hii tunayoipata, viongozi wamezuilia stendi ile, magari yanayopita katika stendi hiyo yasisimame. Adha hii sisi wapiga kura wako, walipaji
Biashara. Eneo ambalo wanaliongelea sisi wananchi wa wilaya ya Mkuranga tunaliita Mtepesi, ndio sehemu ambapo shughuli za kibiashara nyingi zinaendelea. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimekuwa nikipata taarifa za ajali nyingi sana pale. Tulikaa kwa pamoja kukubaliana ili kuweza kunusuru maisha ya wananchi wetu, ni lazima tuwatengee eneo ambalo litakuwa salama. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelifanya hilo na tulikaa na baraza la madiwani tukakubaliana, tukapitisha kwa pamoja. Na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, sehemu ambayo anaiongelea ni kilomita 1 kutoka hiyo sehemu ambapo tumehamisha.